Atukuzwe Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo ndani mwake. Ni hakika Mungu anataka tuzidi kujifunza habari zake, kwa maana ni mambo ya muhimu sana watu wa Mungu tuweze kupata habari za kimungu na maarifa ya kimungu. Hili ni jambo la muhimu sana, na namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao mmezidi kutembelea chaneli yangu kwa ajili ya kujifunza video na mambo kama hayo na mafundisho tofauti tofauti. Basi tuingie kwenye maombi kwa ajili ya siku ya leo. Baba, nakushukuru peke yako kwa maana wewe ni Mungu na hapana mwingine kama wewe. Jina lako ni kuu sana, uweza wako ni wa ajabu. Unaitwa Jehova Shama, unaitwa Jehova Eliolama, unaitwa Jehova El Gibor. Hata sasa Bwana unahitaji utusaidie tena. Roho Mtakatifu, tuwezeshe tuyaelewe na maandiko kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu nimeomba, amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na ningependa nianze kwa utangulizi kwa kusema kwamba mwanadamu ni lazima uelewe kwamba imekupasa umwabudu Mungu, imekupasa uwe na hofu ya Mungu. Ni watu wengi sana katika kipindi ambacho sisi tupo wamebezi katika mambo ya kidunia. Watu wengi wanahisi kwamba hapa duniani ndio wamefika, wanamsahau hadi Mungu aliyewaumba. Wanafanya mambo yasiyofaa, wanatenda dhambi za hapa na pale, wanatenda maovu ambayo haijuzu mwanadamu kuyatenda. Lakini haya yote ni kwa sababu shetani anatenda kazi zake kwa spidi, akiwapotosha watu wengi sana. Na ndio maana leo unakuta ni maovu mengi yanayotendeka duniani. Watu wanasahau kwamba hapa duniani ni wanapita tu, wala sio kwao. Wanasahau kwamba ni ndugu zao wengi sana ambao wameshapoteza maisha kwa namna tofauti tofauti, lakini bado wao wanakuwa na kiburi binadamu, wanazidi kutenda maovu mengi. Lakini hii yote mpendwa, lazima uelewe kwamba siku inakuja ambayo utakufa tu. Na je, ukishakufa lazima uwe na uamuzi kuanzia sasa, ni wapi utakapokwenda, kwa sababu lazima ujue jehanamu ya moto ipo na wale wanaotenda maovu wameandaliwa jehanamu hiyo. Kwa hiyo lazima utengeneze safi njia yako sasa, ili uweze kufika pale ambako Mungu anahitaji ufike. Tenda matendo mema hapa duniani, mche Bwana siku zote za maisha yako, mwamini Yesu, kwa maana huyu Yesu ndiye atakayekufanya uweze kuingia mbinguni. Neno la Mungu linasema, mimi ndio njia, kweli na uzima. Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo njia ambayo itakufanya uweze kufika mbinguni. Hakuna jambo jingine. Nashukuru kwa yote, na tuzidi sasa kujifunza kwa habari za huyu Roho Mtakatifu. Ni vyema sana tuzidi kuchambua habari za Roho Mtakatifu ili mtu aweze kumwelewa, ili mtu aweze kumtambua, ili mtu aweze kutambua umuhimu wake. Tumejifunza masomo mengi sana, lakini bado ningependa tuendelee kujifunza habari za kumjua huyu Roho Mtakatifu ni nani. Lazima tumfahamu kwa sababu yeye ndio msaada wetu katika maisha ya sasa, hasa kwa watu waliookoka, hasa kwa watu wanaomjua Mungu, hasa kwa watu wanaotaka Mungu aonekane katika maisha yao. Roho Mtakatifu ni nani? Nimezungumza sana kwa habari za Roho Mtakatifu, lakini leo nakuja kwa perception ya aina tofauti. Roho Mtakatifu kwa namna nyingine nilisema kwamba ni nafsi ya tatu ya Mungu. Lakini pia leo sasa Roho Mtakatifu ukiachana na nafsi ya tatu ya Mungu, pia yeye Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu Mwenyezi. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu Mwenyezi. Kwa mfano wa Bwana Yesu Kristo, katika kile kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza tuliona kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe imeandikwa, Yesu alipokwisha kubatizwa aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani katika maombi ya siku 40. Mstari ule wa 14 nimeruka hapo. Yesu alipomaliza maombi na majaribu yote alirudi Galilaya katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza Luka 4 mstari wa kwanza.
Yesu Kristo mwenyewe alitembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Pili, sasa Luka 4 mstari wa 14 hiyo hiyo, Yesu Kristo alitembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa wewe kama ni Mkristo, na tunaposema maana ya Mkristo, tunamaanisha ni wale watu wanaomfuata Kristo. Sasa kama wewe unamfuata Yesu Kristo, ni lazima basi ujue kwamba yeye mwenyewe alitembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na alitembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na wewe mtu unayemfuata Kristo, ni lazima ujue kwamba lazima umtambue Roho Mtakatifu, lazima utembee na nguvu za Roho Mtakatifu, ndiyo kushinda kwako kutakapokuja. Luka 4 mstari wa 18 hadi 19 inasema, Yesu alipomaliza maombi na majaribu yote, alirudi Galilaya katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbe alipomaliza kutembea na kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mfungo ule wa siku 40, tunaona kwamba alirudi na nguvu za Roho Mtakatifu zisizo, yani za namna isiyo ya kawaida. Kumbe sasa lazima na wewe ujifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na utaongozwa vipi na Roho Mtakatifu? Ni lazima uwe na maarifa ya kujua sauti ya Roho Mtakatifu. Ni jinsi gani utasikia Roho Mtakatifu anapozungumza na wewe. Matendo 10 mstari wa 38 inasema, Mungu alimpaka Yesu Kristo mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka kote kote akitenda mema na kuwaponya wote walioteswa na Ibilisi Shetani. Sikiliza mtu wa Mungu, haijalishi wewe ni muimbaji au ni mhubiri au unataka kuwa mhubiri baadaye, nguvu zipo katika kumtambua Roho Mtakatifu na kutambua nguvu zake. Na ndio maana leo hii ninahitaji kukuambia kwamba Roho Mtakatifu ndio nguvu kabisa ambayo inakupasa wewe uwe nayo ili uweze kukusaidia. Na ili ni neno ambalo inabidi likae ndani yako kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini bali yeye ana nguvu ndani yake, ana uwezo wa kukupa nguvu, ana uwezo wa kukupaka mafuta kama alivyompaka Yesu Kristo mafuta. Sikiliza mpendwa wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza kukusaidia ukachomoka kwenye shida ulionayo, kwenye matatizo ulionayo, kwenye lile jambo linalokusumbua. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu pekee, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyepewa kanisa katika kipindi hichi cha mwisho ambacho sisi tupo, na yeye ndio anayeliongoza kanisa. Sasa wewe lazima umuelewe Roho Mtakatifu, na ukitaka kanisa liwe na nguvu za Mungu, ambalo kanisa ninalozungumzia hapa ni wewe mwenyewe mwanadamu, kwa sababu kanisa ni wewe mwenyewe mwanadamu. Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe mwenyewe mwanadamu. Sasa ili wewe mwanadamu ambaye ni kanisa uwe na nguvu, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu, umsikilize, umuheshimu, ndipo na yeye atakapoachia nguvu zake na zitaanza kutenda kazi ndani yako. Sikiliza, Mungu mmoja lakini ana nafsi tatu. Ni Mungu Mwenyezi lakini ana nafsi tatu, lakini hata katika utendaji kazi wao ni tofauti kabisa. Sikiliza, nafasi ya Mungu Baba, yeye huagiza au kusema jambo. Yeye ni mtu wa kuagiza. Anasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema na mambo yakawa. Lakini nafasi ya Mungu Mwana, yeye kazi yake ni kutekeleza au kutenda kile ambacho kimeagizwa na Mungu Baba. Ndio kazi ya Yesu Kristo. Sasa nafasi ya Roho Mtakatifu, yeye kazi yake ni kudhihirisha au kuleta katika uhalisia. Yaani mpaka ukaona jambo likatokea, ujue ni Roho Mtakatifu ndio aliyehusika, kwa sababu yeye ndio nguvu zote za Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ni Mungu mmoja ambaye ni Mungu Mwenyezi, lakini ndani yake ana nafsi tatu, ambazo nafsi hizo tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, zinatofautiana tu katika utendaji kazi, kwamba Baba kazi yake ni kuagiza au kusema, Mwana kazi yake ni kutekeleza au kutenda, na Roho Mtakatifu kudhihirisha katika uhalisia. Video itakayofuata tutajifunza sasa kwa undani na kwa mifano iliyo dhahiri jinsi gani Mungu mmoja na nafsi zake tatu jinsi wanavyotenda kazi, walivyokuwa wanashirikiana toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, na Ya kimungu. Nakushukuru Bwana peke yako, nakushukuru kwa ajili ya nguvu zako na uweza na neno lako. Zidi kuwafundisha watu wako pole pole maarifa hii waweze kukuelewa wewe peke yako Bwana, katika damu ya Yesu, amen. Pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare katika magrupu na watu wengi waweze kujifunza maarifa hii. Mungu awabariki nyote, ninawashukuru sana.